Uko nari mpejeje kubabwira yuko tuza kuvugana ku vyerekeye ubuzima bw'umunyegori w'inamba mu rugamba Justin Ndikumana, akaba asanzwe asamira no mu gihugu ca Kenya mu mugwi wa Bandari FC. Justin Ndikumana, vipi hali?
Salama kabisa ndugu mtangazaji.
Kwema?
Kwema kabisa.
Warundi wanataka wajue maisha ya Justin Ndikumana. Justin Ndikumana tunaona kwamba mwaka wa 2000, ligi ya mwaka 2018 2019 kwenye nchi ya Kenya, Justin Ndikumana aliweza kufanya mambo makubwa, ameweza kuchukua tunzo mbalimbali. Justin Ndikumana, tukianza na maisha yake, Justin Ndikumana alizaliwa wapi? Justin Ndikumana ni mtu wa wapi? Vipi hali?
Mimi ni Mrundi kutokana na kuwa mzazi wangu mmoja ni Mrundi, japokuwa mmoja ni Mkongomani. Nimezaliwa Burundi Buyenzi, bali nikakomalia Kongo, nikasoma Kongo, nikarudi tena nikaja kuanza mpira wangu Burundi kwenye timu ya Inyange, baadaye nikaenda kwenye timu ya Prince Louis. After hapo ndo nikaenda kwa timu ya Vitalo. After Vitalo ndo nimetoka tena Burundi nikaenda kucheza Kongo kwenye timu ya Muungano, nikatoka Muungano nikaingia Lupopo. Nilipotoka Lupopo nikaelekea timu ya Sofapaka na hivi sasa niko kwenye timu ya Bandari kwa Kenya.
Justin Ndikumana ameanza kuichezea timu ya taifa iko na miaka mingapi na ameshaichezea mechi ngapi timu ya taifa?
Nimeanza kuchezea timu ya taifa toka mwaka wa 2010 wakati nimeitwa kwenye timu ya taifa ya under 20 toka mwaka 2010, na nilipomaliza tu huyo mwaka tulikuwa tukicheza dhidi ya timu ya Chad ambao game ya first leg tulifungwa huko Chad 5-0, tukarudi pia Burundi tukafunga 4-2. After hapo tulipotolewa nikafika naingia kwa timu ya senior ambapo nilikuwa mlinda lango nambari 3 nyuma ya Omar Wage, wengi wanamuita Omar Wage ila anaitwa Ndikumana Janvier, na Nionkuru Vladimir ambaye kwa sasa ni coach wa magolkipa. Mimi nilikuwa kama nambari 3 hapo tulipocheza hizo michezo za kugombania kufuzu AFCON dhidi ya Cote d'Ivoire, dhidi ya Benin, dhidi ya Rwanda. Yani kuanzia mwaka 2010 nilikuwa niko national team.
Justin Ndikumana, tunaona kwamba ulikuwa unacheza Kongo, kama sikusahau ligi ya mwaka wa 2017 na 2017 2018 tuliona kwamba Justin alikuwa anachezea Saint Eloi Lupopo, lakini tulishtuka tukaona Justin tayari ameshajielekeza kwenye timu ya Sofapaka. Ilikuwa vipi? Contract ilikuwa imekwisha, aidha uliweza kuvunja mkataba na timu ya Lupopo?
Unajua kwenye mambo ya football inabidi kila kitu kuwa serious. So unajua player unaposign mkataba wako wewe unahitajika kurespect na performance yako iendane na mambo ambayo mmekubaliana. Pia timu pia inahitajika kuwajibika kwa mambo ambayo wao wenyewe pia walikubali wakati mnafanya mkataba. Hasa ilitokea timu ya FC Lupopo hawakuheshimu mkataba. Wasipoheshimu mkataba ni lazima player anavunja mkataba na anaelekea sehemu nyingine ambapo anahisi kuwa atakuwa afadhali. Sababu hata kama uko kwenye timu, wewe pia performance yako ikienda chini, itaonekana kuwa au respect vile ambavyo umekubaliana na wenyewe pia watabidi wakurelease. Sasa njoo nikawa nimevunja ule mkataba nikaelekea timu ya Kenya ambayo ni Sofapaka.
Mwaka jana tumeona kwamba uliweza kuichezea timu ya Sofapaka, lakini baadaye tuliona kwamba Justin haieleweki. Tuliona kwamba wameweka muorodha ya wachezaji ambao hawatokuwa nao kwenye hiyo timu ya Sofapaka. Ilikuwa vipi? Kuna kuto kusikilizana kwako na timu ya Sofapaka au vipi?
Unajua watu wa Sofapaka walifanya kitu kinaitwa ujanja, yani kujikingia aibu ya timu isionekane kuwa wenyewe pia wako serious. Sababu before hata wenyewe watoe hiyo barua kwenye mtandao wao, tayari kulikuwa tayari kuna barua ambazo zilikuwa zimeshaandikwa na agency ambayo inani represent, yani agent wangu. Tulikuwa tayari tumeshaandika barua ya kuvunja mkataba, sababu pia wenyewe walikuwa hawaheshimu mkataba. Ikabidi tukaandika mkataba pale kwa tuko tunasamba, walipoona kuwa wanaelekea kushindwa, Ndio wakawa wameandika eti wamekubali kuni release nini na nini. Ile kutizama hata barua zipo, kutizama date ambayo wenyewe wameandika kwenye website ya team na kutizama date ya zile barua, barua ziko mbele kabla hiyo tangazo ambayo wenyewe waliweka kwenye site ya team, ikiwa bali waliamua kujikingia isionekane kuwa hivi na hivyo, unaona ya, ndio hivyo ujanja ambao wametumia.
Naam, Justin Ndikumana, leo hii tuseme kwamba una mke aidha upo single?
Mimi nina mke Mwiza Sente ndio mke wangu na ni baba wa mtoto mmoja mwanaume Ndikumana Ikra Saint Just. Yeah.
Mke wako yupo hapa, yupo Bujumbura aidha mko naye Kenya?
Kwa sasa yuko Bujumbura sababu last season ndio tulikuwa naye Kenya. But huu mwaka yuko Bujumbura, kuna mambo anafuatilia fuatilia, but yeye anabaki Bujumbura, mimi naendelea na kipiga huko kazi.
Ni kitu gani Justin Ndikumana anapendaga na ni kitu gani Justin Ndikumana apendagi?
Mimi huwa napenda watu, napenda kuikaa na watu, napenda kucheka na watu, ila kitu kikubwa ambacho sipendi kwanza ni sipendi kumdharau mtu, sababu mtu mjui, na vile vile simpendi mtu ambaye anadharau mtu mwingine, sababu hujamuumba, ama ile unakuta mtu anakuwa na level fulani anataka kumdharau yule ambaye hajafikia hiyo level, hujui kesho ya mtu. Hiyo inakuwa nikiona mtu ambaye yuko hivyo huwa sipendi kabisa. Pia napenda kurespect mtu na sipendi mtu ambaye ani respect. Asiponi respect pia nami lazima nami nifanye hivyo hivyo ambapo yeye anakuwa amefanya, kwa kuwa anakuwa ananichukiza. Yeah.
Justin, ni historia gani umekwisha iandikisha kwenye mpira wako?
Kwanza ni kumshukuru Mungu sababu naweza sema haikuwa kwa nguvu zangu, bali ilikuwa ni kwa uwezo wake mwenyewe. Kwa sasa nimechukua kombe na timu ya Vitalo ligi ya mwaka 2012, 13, 12 ligi. Tumechukua kombe la ligi. Tulikuwa pia pamoja wakati tulikuwa bado ngali mchezaji. Nimechukua pia kombe la CECAFA na Vitalo hiyo hiyo huko South Sudan. Ilikuwa North Sudan huko Kadugli El Fasher, Darfur huko mwaka 2003 ilikuwa CECAFA 2013 ya. Alafu kulikuwa pia tournament ya FPR huko Kigali, tumetoka pia watatu, tumechukua medal de bronze. Hizo zilikuwa ni tuzo za ujumla. Kwenye tuzo za binafsi huko Kenya pia last season nimechukua best player of the month wa timu ya Sofapaka, inaitwa Asjack Player of the Month. Nimechukua pia tuzo ya Golden Gloves number 2, yani ilikuwa best goalkeeper namba 2 kwa mwaka uliopita. Na hapa hapo Sofapaka pia nilikuwa best player wa timu wa mwezi wa March wa ile kampuni inayodhamini, ilikuwa inadhamini Sofapaka ambayo inaitwa Betika. Ya, nimechukua pia tuzo hiyo mwezi wa tatu huyo huyo. Na
Hego, ivyo ni vyaranze.